Na ndio tumeanza. Iko sawa, iko sawa. Ilikuwa tu ni ile. Tuelewe hivyo. Tuko na utajiri mwingi Mungu ametupatia ujumbe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kalia kiti vizuri na usikie sasa. Tunauliza swali. Unajua na wewe sauti yako iko wapi? Unajua tangu ufanye harusi sikuelewi wewe. Aya, mtumishi. Wapi? Barikiwa. Unajua shetani, soma Ufunuo 12.
Ufunuo 12
Anzia mstari wake ni wa 7 mpaka 9. Sikia sasa nini?
inasema kulikuwa na vita mbinguni,
Leo tunaangalia mada ingine. Kulikuwa na vita mbinguni.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Na huyo ni shetani, wanapigana na Yesu na malaika zake. Alafu
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
hawakushinda. Ile simu naitaka huko. Hawakuonekana mahala pao tena huko mbinguni. Endelea.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa
Sikiliza, Biblia inasema joka alitupwa, yule mkubwa.
nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganya ulimwengu wote,
Maliza. Audanganyaye ulimwengu wote.
akatupwa hata chini hata nchi, na malaika zake wakatupa pamoja naye.
Na nani? Tulia. Joka alitupwa duniani na Biblia inasema amedanganya watu wanaokaa duniani. Ulimwengu wote umedanganyika. Umedanganyika aje? Umedanganyika kivipi? Shetani kuna siri yako nazo. Na ndio unaona akifukuzwa, Mungu alisema nitawafunulia watu. Lazima nifunue katika Biblia. Hata kama alifukuzwa, na Yesu anasema katika Luka 10 mstari wake ni wa 20. Sikiliza hiyo.
Luka 10:20.
Na ametupwa na malaika zake. Soma usikie.
Lakini msifurahi kwa vile pepo wanawatii.
Subiri, 10:18, rudi nyuma.
10:18
Hapo hapo, alafu mic. Kamata mic vizuri.
Inasema akawaambia,
Hapo sasa. Wewe tunataka tupaze sauti bwana. Tunataka chifu asikie leo. Uko tayari?
niko tayari mwalimu. Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Akawaambia ake. Kwa hiyo alipofukuzwa alianguka riti. Akaja na malaika zake. Na akaanza sasa, amegawa malaika zake katika nchi kavu, wengine katika anga na wengine wako ndani ya bahari, sehemu tatu. Sasa wale wako na usiwahi fikiria kila mtu anatembea hapa ni mtu wa kawaida. Wewe, watu ni wengi leo hapa town. Ni nani alikwambia hawa ni watu? Nani alikwambia kila mtu ni mtu? Wewe. Dunia hii kuna malaika wa giza na kuna malaika wa Mungu wanatembea mfano wa wanadamu. Mimi nakwambia ukweli, soma Waebrania 13:4. Sikiliza hiyo. Ati watu kwanza mikutano ya siasa. Mimi naangalia kwa TV nacheka. Watu ni wengi. Nani alikwambia ni watu? Ni nani alikwambia hao ni watu wengi? Wewe unaweza kuta hiyo stadium ilikuwa na watu 10. Wengine walikuwa ni mapepo, malaika wa giza. Hauna habari. Sikia hii. Twende.
13:2.
Inasema,
Msisahau kuwafadhili wageni,
paza sauti, msisahau kuwafadhili wageni.
maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo kujua.
Kumbe malaika wanaweza karibishwa mfano wa wanadamu, sawa?
Ndiyo
Inamaanisha duniani wanatembea malaika wa Mungu mfano wa nani?
wanadamu.
Na malaika wa giza si pia wanatembea?
Ndiyo.
Ndio nataka nikuonyeshe leo. Kwa sababu gani? Shetani amegawa majeshi yake katika nchi kavu, katika anga na ndani ya bahari. Wale wako katika nchi kavu, wale wako katika nchi kavu wanafanya kitu gani? Kuwazuia watu wasisikie kweli, na wako na mafundisho yao. Sikiliza. Soma hiyo Timotheo wa kwanza 4:1.
Timotheo wa kwanza
Sikiliza. Hebu jaribu hiyo. Hii ndio ilikuwa inakufinya.
Haya, soma hiyo.
Inasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani,
Nini? Watu watajitenga na imani ya Biblia
wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
na nini? Umeona? Umeona Biblia inasemaje? Inasema watu watajitenga na imani ya Biblia. Wakijitenga na imani ya kweli, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo leo tunajiuliza mwalimu wangu, maana Biblia inasema kuna mafundisho ya mashetani.
Naam, Ya mashetani.
Unadhania shetani ni rika yako ndiye alisumbua Musa jangwani? Sikiliza Ayubu 14 aya ya 10. Ayubu 14 aya yake ni ya 10. Ayubu 14 aya yake ni ya 10. Biblia inasema
Lakini mwanadamu hufa, huifariki dunia.
mwanadamu hufa, alafu
Naam, mwanadamu hutoa roho, na yupo wapi?
kisha wewe unadhania yako wapi? Leo watu wanakalisha mwili siti moja wiki mbili. Tuacha tumchangie, tumzike vizuri ndio aone tulikuwa tunampenda. Angalia watu Wajaluo, mnatusumbua kwa estate na Waluya mnachanga, ndio tumsindikize vizuri Asije akaona hatukuwa tunampenda, wacha tumchangie vizuri. Sikiliza mzee, uongo wa kwanza, uongo wa uongo wa unahusu mambo ya maiti na kifo.
Wa kwanza, wa kwanza.
Tunaanza. Mungu alisema hivi katika Mwanzo 2:17. Sikiliza, tunaangalia sauti mbili. Sauti ya kwanza ni ya Mungu na hiyo sauti nyingine ni ya Shetani. Twende.
Inasema, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Mungu akasema atakufa.
Hakika.
Akifa amekufa.
Hakika.
Haya, Shetani kuja utuambie wewe unaonaje?
3:4 Mwanzo.
Mungu amesema akifa amekufa, si ndio?
Naam.
Leo tunaingilia Wajaluo wa Kisii. Jiandaeni na Waluya, hapo ndio niko. Na makanisa ya uongo, hapo ndio tunaanza, sawa?
Naam.
Sasa Lucifer anakuja baadaye, sawa?
Ndio.
Mwanzo 3:4 Biblia.
Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
Ate
Hakika hamtakufa.
hata kama Mungu anasema mtakufa, hakika Mungu amesema utakufa haki, Na mimi ninasema hamtako.
Hamtakufa. Hakika. Hamtakufa hakika.
Unaona matatizo inaanza. Ina hiyo ni shamba la Eden. Wamemkosea Mungu kivipi mwalimu wangu? Kivipi? Ibada zote za uongo huwa zinaheshimu maiti kuliko watu wako hai. Wacha nikusaidie mapema. 12:27 kitabu cha Marko. Marko 12:27. Wewe siwende hii city moja uone vile Wakristo wanatoa miili. Uangalie, mtu alikufa na njaa. Mazishi yake kunaliwa pilao, ng'ombe mbili zilichinjwa, shida. Mtu alikufa hana chochote, nguo hana, mavazi imetoboka toboka, hata kiatu hana. Chungulia kwa sanduku. Amevaa suti ya 10,000, viatu 5,000, tai, saa, simu, namba, anawekea mpaka credit. Haya anaongea kisafiri. Mpaka chaja wa simu inawekwa hapo. Twende Marko 12:27. Sikiliza.
Yeye si Mungu wa wafu.
Ate.
Yeye si Mungu wa wafu.
Ate.
Yeye si Mungu wa wafu.
Ate.
Yeye si Mungu wa wafu.
Twende.
Bali wa walio hai.
Hivyo Kumbe Mungu sio Mungu wa Leo watu wakifa, watu wa kanisa wanasemaga wameenda wapi?
Hivyo mwapotea sana. wafu.
Mbinguni. Wanaenda kucheza na malaika na kucheza densi na kukula michele na chai. Naona nilikuwa nasoma gazeti juzi ya Nation, Promotion to Glory huko nyuma. Tena wanaandikia mama yao alikufa miaka 5, wameandika kwa gazeti, mami, it is now 5 years since you departed from us. By the way, the last born is now in university. We are doing fine. Forever you remain in our hearts. We know that you are dancing with the angels in heaven, and soon you are going to join you. Fare thee well. We miss you. We loved you, but God loved you more than us. Yeah.
Alafu hapo juu ameandika promotion to Umeona hao ni Wakristo.
glory.
Wanasema mtu akifa amekuwa promoted to Tunauliza Yesu, watu wakifa wanakuwa promoted.
glory.
5:28 Yohana. Wewe hujasoma Biblia. Sikia. Samsoni alikamata pillars mbili pale kwenye jengo. Alikamata pande hii na pande hii akaangusha, Babeli ikaanguka yote. Ya kwanza inaitwa Sunday Sacredness, ibada ya Jumapili. Hiyo ni ya kwanza inatikiswa. Ingine iko pande hii inaitwa spiritualism, mizimu. Na kamati wa pande hii. Ukigonga hiyo mbili, hakuna makanisa ya Sunday, imekufa yote. Hizo vitu mbili. Na hizo ndizo nguzo ambazo zinasimamisha imani za uongo duniani. Hizo mbili. Wacha nikuonyeshe inamaanisha nini. Uko wapi?
Yohana 5:28.
Yesu anasemaje?
Msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
nao walio na wale Kumbe watu wakifa, wema na mabaya, wote wako Leo enda kwa mazishi za Wakristo wakiongozwa na kanisa Katoliki la uongo, wanasema Mungu uweke roho yake mahali pema peponi.
makaburini.
Sasa wanasema ni huyo mtu ameenda. Nikuulize mwalimu wangu.
Naam.
Katika Biblia kuna watu wameenda mbinguni?
Ndio.
Wa kwanza alienda akiwa maiti ama akiwa hai?
Enoko Akiwa hai.
Wa pili alienda akiwa maiti ama akiwa hai?
Musa Akiwa hai.
Hiyo ni Yuda 9. Wa tatu
Elia
alienda akiwa maiti ama akiwa hai?
Akiwa hai.
Haya, tukuje kwa makanisa ya leo. Watu wanaambiwa wameenda mbinguni aje?
Akiwa maiti.
Wakiwa washakufa. Angalia shida, Marko 12:27, rudia hiyo.
Yeye si Mungu wa wafu.
Ate?
Yeye si Mungu wa wafu.
Ate?
Yeye si Mungu wa wafu, wa walio hai.
bali Hivyo Kwa hiyo imani nyingi zimepotea kwa maana wanaishi maiti kana kwamba Mungu ni Mungu wa Mungu ni Mungu wa walio hai.
mwapotea sana. sana, wafu.
Sikiliza vitu hujasikia tena. Tunauliza Biblia, mtu akifa kitu gani kinafanyika? Ndio tuingie kwa jamii zetu. Wajaluo mpo? Mimi natoka huko. Ule mtumishi yule mwingine naye anatoka Bungoma. Ako wapi? Wapi yule wa Bungoma? Ako wapi? Ah, barikiwa, inua mkono. Yeye anatoka huko. Ah, sio Bungoma, anatoka Kabras. Bas, hata wewe tunakuja. Nikimaliza kwetu tunaingia kwenu. Alafu tunamaliza na Kisii. Kisii ni wapi? Wapi yule? Ndio huyo, tunamaliza huko. Jamii tatu. Cha ajabu, maiti za Wajaluo na Kisii na Waluhya ndio huwa zinakataa safari peke yake. Maajabu, maajabu. Kama hujawahi kusikia maajabu, sikia kwa hiyo mkutano. Na ni watu wa kanisa. Ni watu wa kanisa wako na hizo imani. Wewe hebu sikia. Hebu sikieni, mtu akifa kitu gani kinafanyika? Mhubiri 12 aya yake ni ya 7 tunaanza. Nilikwambia utapatikana hii mkutano. Na leo nataka nikwambie watu wanaenda kwa ibada za mizimu. Mizimu. Leo tuko na ibada za mizimu. Ndio naona wachungaji wengi wanashinda hapo. Ninaona madhabahu ya uchawi kwenu imesimamishwa, madhabahu ya uchawi. Nani alisimamisha? Malaika walikuwa wapi? Na hiyo madhabahu ilibebwa aje? Na tutaitoa aje? Unajua mtumishi wa Mungu lazima avunje vunje. Utatumia formula gani? Chanimaliza na maiti ndio nikuje kwa makanisa. Inaitwa spiritualism, mizimu. Twende, Biblia inasemaje?
Naye mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa.
Kumbe mtu akifa mavumbi hurudia
nchi kama yalivyokuwa.
Alafu
naye roho kumrudia Mungu aliyoitoa.
Nini inarudia Mungu aliyeitoa?
Roho.
Roho inarudia Mungu Watu wengine wakasema, ah, ndio huyo ameshaenda.
aliyoitoa.
Unajua ukienda Western baada ya mazishi wanarudi kufufua, kusafirisha kivuli. Kivuli yake pia isafirishwe. Yaani wamezika, na Wakatoliki ndio wajanja. Wanasema tunarudi kwa makumbusho. Tena watu wanaweka hema kama hizi makumbusho. Yaani mmezika, baada ya siku 40 tena mnarudi, mnaweka tena hema. Mnachinja ng'ombe.
Ati wanakuja kufanya tambiko, ibada za wafu ili waweze kusafirisha kivuli. Tena ni wajanja, ni wajanja. Biblia inasema roho inamrudia Mungu Hiyo roho ni nini?
aliyeitoa.
Zaburi 104 aya yake ni 29. Tunapiga hatua. Psalms 104 verse 29. Unashangaa? Ngoja usikie Psalms.
Wewe wauficha uso wako, wao wanafadhaika.
Mungu anaficha uso wake, Wanadamu wanafadhaika. Twende.
Waiondoa pumzi yao wanakufa.
Rudia.
Waiondoa pumzi yao wanakufa.
Ate?
Waiondoa pumzi yao wanakufa.
Haya, sasa wakuwe hai. Teremka.
Na kurudia mavumbi yao.
Maana Mungu ameondoa, wakako Endelea sasa.
Ameondoa pumzi yao wakafa. Waipeleka roho yako wanaumbwa.
Rudia.
Waipeleka roho yako wanaumbwa.
Mungu amepeleka nini wakawa hai?
Roho yake.
Mungu alitoa nini wakafa? Wakafa.
Pumzi.
Pumzi. Pumzi ndio roho.
Pumzi ndio roho.
Roho ndio Pumzi ndio roho.
Ndio pumzi. Pumzi ndio roho.
Roho ndio Niwaulize nyinyi wanaume mmesimama pale, roho ya Mungu pumzi inakaa wapi ndani yako?
Roho ndio pumzi.
Vile umesimama hapo, vuka mata mahali inakaa. Naona wengi wanagonga hapa. Inakaaga hapa. Wewe. Ngoja nikuonyeshe. Tunaongea kuhusu pumzi, maana makanisa ya uongo leo imedanganya watu kabisa. Na niliona makanisa mengi kule Luhyaland, si imejaa watu, si ati watu wanapenda Mungu. Wanataka wakifa wazikwe na kanisa. Ndiambiwe wameenda mbinguni. Hivyo tu. Si ati anapenda Mungu, hapana, anataka mazishi yake ifanyike na watu wa kanisa ndiye aombewe.
Wa kanisa
Hakuwa ameenda wapi?
Mbinguni.
Hakuwa ameenda mbinguni. Sasa pumzi ya Mungu ndiyo roho ya na Biblia inasema roho humrudia Mungu
yake, aliyeitoa.
Aliitoa wapi? Mwanzo 2:7. Sikia. Sikia kabla hatujamaliza hii crusade.
2:7 Mwanzo.
Sikia vitu.
Bwana Mungu akafanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Alafu kisha Alimpulizia puani na pumzi ya uhai ndiyo roho.
Pumzi ya uhai, Roho.
Roho inakaa pua.
Puani.
Ayubu 27:3. Haikaagi hapa, si kwa kifua, hiyo iko kwa pumzi, kwa pua. Sikiliza, tunauliza Biblia. Ayubu 27:3. Chap chap.
Inasema, kwa kuwa uhai wangu kali mzima ndani yangu, roho ya Mungu i katika pua yangu.
Sikia. na Ate?
Roho ya Mungu i katika pua yangu.
Ate?
Roho ya Mungu i katika pua yangu.
Kumbe roho ya Mungu pumzi yake i
katika pua.
Katika pua. Kila mtu anakamata hapa. Hapa ndiyo Mungu ameweka hiyo kwa pua hapa. Hapo ndiyo inatokea. Hatuongei kuhusu mwanadamu akifa
anazikwa.
Alafu roho pumzi inarudia mwenye pumzi.
Mwenye pumzi.
Unaona matatizo? Napiga hatua. Napiga hatua. Sikiliza. Leo tunaambiwa na viongozi wa dini, mtu akifa Mungu ilaze roho yake mahali pema Si ndio wanasema?
peponi. Ndio.
Alafu anaongelesha maiti, rest in peace, kana kwamba amesikia rest in peace. Ana rest wapi? Kwa mavumbi ama mbinguni? Angalia vile wamechanganyikiwa, rest in peace. Anacheza na malaika. Mwenye anacheza cheza na malaika ana rest. Wanajisahau. Unaona? Sasa roho ndiyo Sawa eh?
pumzi. Naam.
Hiyo ni uhai wa Mungu. Hiyo ni uhai Uhai wa Mungu, roho yake, pumzi yake.
wa Mungu.
Mwanadamu alipewa, inakaa katika pua yake. Na sio mwanadamu peke yake, sio mwanadamu peke yake. Sio mwanadamu peke yake, sio mwanadamu peke yake, sio mwanadamu peke yake. Sikia. Mhubiri 3:19.
Kwa maana linalowatukia wanadamu linawatukia wanyama.
Kuna kitu ambalo linapata wanadamu na wanyama.
Jambo moja la watukia.
Gani?
Anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu.
Kwa hiyo katika mambo ya kifo, anavyokufa Otieno ndivyo anavyokufa Sikia sasa.
ng'ombe. Naam. Wote wanayo pumzi moja.
Rudia.
Wote wanayo pumzi moja.
Rudia.
Wote wanayo pumzi moja.
Kumbe mwanadamu na ng'ombe wote wako na Kumbe mnyama na mwanadamu wote wako na roho Maliza hapo chini.
pumzi moja. moja. Wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama.
Katika masuala ya kifo, mwanadamu na mnyama wote the same. Sasa angalia shida. Umeona eh? Kumbe wote wako na pumzi Nani mwenye pumzi?
moja. Mungu.
Nani mwenye hiyo roho?
Mungu.
Nani aliitoa?
Mungu.
Kwa hivyo mnyama akifa, mwanadamu akifa, roho yote inarudia mwenye roho.
Mwenye roho aliyeitoa.
Haya, swali kwenu sasa. Wakati mtu akifa, nasikia watu wanasema Mungu ilaze roho yake mahali pema.
Peponi.
Si ndio wanasema?
Ndio.
Mungu ilaze roho yake mahali pema Ile jogoo ulichinja Christmas, roho yake ililazwa wapi?
Peponi.
Si mlikula? Roho yake iko wapi? Maana roho ya mnyama na mwanadamu ni moja.
Moja.
Si mnaona mnaonea wanyama? Ng'ombe akichinjwa roho yake iko wapi? Kwa nini wanadamu mnasema roho yake iingie peponi? Roho ya mbwa iko wapi? Maana wote wako na roho moja. Ama ya mbwa inaenda nayo kwa tumbo. Ng'ombe na jogoo. Umekula paka na roho yake, si ndio? Ya mwanadamu ndio imeenda peponi, si ndio mnasema? Wacha uongo bwana. Roho ndiyo pumzi, sawa?
Naam.
Kwa hiyo pumzi ndiyo roho.
Ndio roho.
Mnyama na mwanadamu wote wako na pumzi moja, roho moja.
Pumzi moja, roho moja.
Endelea na andiko tuwapatie surprise. Surprise.
Inasema
Surprise. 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 Twende.
wote huenda mahali pamoja.
Rudia.
Wote huenda mahali pamoja.
Rudia.
Wote huenda mahali pamoja.
Rudia.
Wote huenda mahali pamoja.
Mnyama na mwanadamu akifa. Rudia.
Wote huenda mahali pamoja.
Rudia.
Wote huenda mahali pamoja.
Rudia.
Wote huenda mahali pamoja.
Ngoja, si kwa mazishi ya juzi tuliambiwa Rais Moi ameingia mbinguni.
Ndio.
Na paka yake ilikufa, paka yake ikaenda wapi? We. Hata wakuu wa dunia wamedanganyika. Unaona maiti inatolewa ni funeral, inaenda inaonwa, inarudi. Mwingine akasema zile maiti zingine zilikuwa nashangaa. Hii maiti ambayo ni day scholar ni gani? Huwa inaenda mchana inarudi jioni. Day scholar anatolewa asubuhi, atarudi jioni. Ameenda kuona na kupigiwa saluti. Alafu unaona viongozi wanaenda wakiogopa. Nilikuwa na deni yake. Kama Mungu angefungua mawazo ya watu, viongozi walipokuwa napita pita hapo, wewe ungesikia mambo ya ajabu. Huenda ananiona mimi ndio niliua kijana yake. Wacha nimalize haraka niende. Wewe wanaogopa. Chukua kitabu ya Wakatoliki, Catechism. Angalia majangili wa kwanza wa imani ndio hawa. Amen. Ndio hao. Majangili wa kwanza wa imani ndio sisi. Amen. Tumewakusanya leo ili tena tuweze kuwadanganya kama vile tuliwadanganya Sunday iliyopita.
Amen.
Soma ukurasa wa 66. Sikiliza.
Inasema
Na mjue mimi ni askofu na sina mke.
Amen.
Unaona mtu amesoma mpaka PhD. Anaenda kuinama kwa Maria. Simiti. Anapiga magoti mbele ya simiti na rangi. Simiti gunia mbili, mfuko mbili na rangi. Simiti na rangi ndio inamua na analia machozi mbele ya simiti na rangi. We. Mtu amevuta bangi kiasi gani? Nakwambia bangi ya watu wa kanisa ndio nyingi. Unaona mpaka analia machozi. Na ukienda ugonge gonge hiyo kitu, unaona ni tena inabomoka, ni simiti na rangi. Unalia mbele ya rangi na simiti. Wale watu wa kanisa. Sikia majangili.
Inasema
Mimi nakwambia kesi ya Biblia na kanisa serikali haiwezi kuingilia. Unaona kesi zote za Biblia koti iko mbinguni, si hapa. Kesi kama hii ukipeleka hapa kwa jaji wa dunia atachanganyikiwa. Sema kesi dismissed. Sasa hako nini wewe? Twende Biblia wanasemaje?
Katekisimu ya maswali na majibu inatokana na Katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Inayo Sikia.
Ukurasa wa 76.
Alafu mnapelekea watu.
Twende.
Nini maana ya kutolea misa kwa ajili ya wafu?
Wakati wameweka maiti kwa kanisa, watu wamejaa, watu wanafanya misa, wanasema ni nini maana ya kutolea misa kwa ajili ya wafu? Twende.
Kutolea misa kwa ajili ya wafu kunamaanisha kuwa misa inasomwa kwa ajili ya marehemu.
Rudia.
Misa inasomwa kwa ajili ya marehemu walioko toharani ili wapate kuingia mbinguni.
Kusudi Kwa hiyo padre anapoongoza misa anasomea nani?
Marehemu.
Kwa hiyo wale watu wamekusanyika kanisani, wakienda misa itasimama, Anaongea na nani?
Itaendelea. Maiti.
Kwa akili yake, ako hai ama amekufa?
Kwa akili yake ako hai.
9:5 Mhubiri.
Hatari. 9:5 Mhubiri nasema,
Ndio naona makanisa mengine yote ikafuata nyayo, wanapeleka maiti kwa kanisa, misa za wafu, Requiem Mass we have in St. Paul's ACK Church Bungoma, watu wanajaa na askofu anaongelesha maiti. Kutoka kama anaendelea, ataendelea maana anaongelesha maiti. Hao ndio twende, sikiza 9:5.
Kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote.
Rudia.
Lakini wafu hawajui neno lolote.
Rudia.
Wafu hawajui neno lolote.
Rudia.
Wafu hawajui neno lolote.
Rudia.
Wafu hawajui neno lolote.
Maskini, kuna wengine wanakwamisha gari baada ya kwenda Homa Bay, wanakwamisha. Kwamisha labda kuna mtu kwa hiyo kwa na pesa haijalimuua, tafadhali atoke kwa jina la Yesu atoke. Na ni watu wa kanisa hao. Tafadhali, tafadhali, kama ni wewe ulikuwa unakosana na Omondi akiwa hai, toka kwa hii mkutano please. Ndiyo gari iende, safari ianze, tafadhali. Amekataa. Twende.
Inasema, maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Inasemaje? Rudia.
Lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena.
Endelea. Twende.
Maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Rudia hapo. Maana
Kumbukumbu lao limesahauliwa.
Rudia.
Kumbukumbu lao limesahauliwa.
Rudia.
Kumbukumbu lao limesahauliwa.
Rudia.
Kumbukumbu lao limesahauliwa.
Mtu akifa kumbukumbu lao Ukiona makanisa yanarudi makumbusho ni ya mashetani, yani toka mapema.
limesahauliwa.
Kwa kifupi, unajua tunafaa kupanga ile makumbusho. Sisi ni watu wa Salvation Army, tunafaa kurudi. Una nini mnatuambia? Mnatisha watu. Mnatisha watu. 26:14 Isaya chap chap.
Inasema
makumbusho. Ndio naona Mungu alificha mwili wa Musa. Wangefanyia makumbusho na ibada za wafu, Mungu alikataa. Leo Wakristo ndio wanafanya makanisa za uongo, ibada za wafu. Watu wanachanga ibada za wafu marufuku, si za Wakristo. Na ibada za makumbusho uongo. Uongo, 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 uongo wa mwisho, uongo wa mwisho, ibada za wafu, ibada. Wewe uko na bass, mimi naimba soprano.
Uongo.
Wamekamata hiyo, ni uongo. Sikia Isaya 26:14. Twende.
Wao wamekufa hawataishi.
Ate?
Wao wamekufa hawataishi.
Twende.
Wamekwisha kufariki. Hawatafufuka.
Kwa hivyo
Kwa sababu hiyo umewajilia na kuangamiza na kupoteza ukumbusho wao.
kisha Rudia na
kupoteza ukumbusho wao.
Rudia.
Ukumbusho wao. Kupoteza ukumbusho wao.
Rudia.
Kupoteza ukumbusho wao.
Kumbe wafu Mungu amepoteza Lakini wengine wanainuka leo peperu peperu, tunaenda makumbusho nyumbani, tusaidie, tuchukue matatu tuweke majirani, alafu kanisa twende tuchangiene.
ukumbusho wao.
Wewe unajua pasta amesema tuchange ile makumbusho ya mshiriki. Pasta amesema nilienda Kaimosi. Kaimosi iko pale Western, iko huko Western. Huko ndio wamejaa wale wa mabendera, jeshi la wokovu, jeshi la upotofu. Pasta ndiye anakagua ng'ombe, Ng'ombe wa makumbusho ndiye anakagua usiku. Huyo wako ninaona ako sawa. Mnaweza. Alafu anachinjwa usiku. Kesho asubuhi ni sherehe, makumbusho. Wanakuja wanafanya tambiko zao na watu ibada. So kile vile Mungu alisema 21:1 kitabu cha Walawi. Sikiliza. Tunarudi kwa wafu. Tuingie sasa kwa jamii zetu. Na leo kuna dini za jamii, dini za jamii. Ati nimesema nini?
Dini za jamii.
Kama kwetu Ujaluoni kuna dini za Wajaluo. Roho wa Israeli, Roho Fwen, Legio Maria, hizo ni dini za jamii hizo. Ukienda kwa Waluhya kuna Roho Fwenyi pia iko. Gani ingine? Roho Msalaba, siziko. Kwa barabara wanakimbia. Unauliza mama, inakuwaje hapa? Viatu umeacha wapi? Hata juu mahali viatu ilienda. Na ako kwa barabara mguu tupu. Alienda mteja. Wamepandisha mapepo, imemkamata. Nilishangaa Legio Maria anaweza kukimbia kutoka town mpaka Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Reuben, na hana habari amefika. Uliacha viatu wapi? Viatu ilipotea. Ama uliweka kwa bagi fulani na wamepandisha pepo. Sikiliza. Mungu ndio tukuja kwa hiyo maneno. Na hii imeisha mapema aje. Endelea nyingine moja. Moja. Wewe wale kuamini washaamini. Hata wakati wa Nuhu si mlango ulifungwa. Kwanza tunataka kujua utakuja pale. Mkono tu. Endeleeni. Ye. Alafu utanisaidia na Ezekiel. Wanakuja mbele zetu tunawaona hapo. Soma kwanza hiyo.
Ezekiel 30 na ngapi?
Soma kwanza Walawi. Soma ile Sikia.
21:1 Walawi. Kisha Bwana akamwambia Musa, nena na hawa makuhani,
Viongozi wa dini,
wana wa Haruni, uwaambie Mtu asijinajisi kwa ajili ya wafu.
nini? Moja si
asijinajisi kwa ajili ya wafu.
Ukasema viongozi wa dini wasiingie katika ibada za
wafu.
Kwa kanisani wanafanya ibada wafu. Tena wameingiza makanisani mpaka Wasabato wa leo wameingiza maiti kwa kanisa. Wamefuata mifumo ya watu wa dunia, makanisa ya Jumapili. 9:7
Ezekieli.
Sikiliza. Ukiona kanisa yote imeingiza maiti kufanya ibada za wafu, anza kukunja virago.
Inasema Akawaambia, nyumba unajisi,
twende. itieni itieni nyumba ya Mungu aje
unajisi, mkazijaze nyua mizoga ya hao waliouawa.
Kwamba ukiingiza mizoga za maiti nyumbani mwa Mungu unaitia Unaona matatizo?
unajisi.
Hiyo ndio matatizo. Ndiyo matatizo. Hiyo ni matatizo. Tuingie kwa communities. Ndio tumalize na dini za nje. Inaitwa spiritualism. Unajua mama anasema mzee wangu ameniongelesha, tulimzika last month, anasema ile shamba iko pale Kabarasi hapo kando tuanze kulima njugu. Ameniambia juzi. Mzee ameniambia, tumeongea na yeye, nimemuona akiniongelesha. Amesema aje? Amesema tuilime. Watu wanaanza kulima shamba. Mzee amesema. Mzee alizikwa. Lakini amesema kwa ndoto. Mzee amekujia mama, akasema ile shamba limeni. Na wanaanza kama tusipolima mzee atakasirika.
Atakasirika.
Tusipofanya amesema atakasirika. Wale tumezika wanaweza kurudi, wale wako hai wanaweza kurudi manyumbani mwao. 7:9 Ayubu, twende. Wewe hujui shetani ni nani? Ndio unajua sahihi. Sahihi ndio unashtuka. 7:9 Ayubu, twende.
Inasema Kama vile wingu likomavyo na kutoweka,
nini? kama vile ambavyo hili wingu litakoma na kutoweka,
ni vivyo huyo ashukaye kuzimuni,
yule anayeshuka kuzimuni tunamshika,
hatazuka tena kabisa.
Rudia.
Hatazuka tena kabisa.
Rudia.
Hatazuka tena kabisa.
Twende.
Hatarudi tena nyumbani.
Kwake, hatarudi tena nyumbani kwake, hatarudi tena nyumbani kwake, wala mahali pake hapatamjua tena.
Rudia. Rudia. Maliza. Kumbe wale wamekufa mahali pao
Hapawajui.
hapata mjua tena. Unajua baba amekuja, tumemuona, anasema tuende kwa banki, kuna pesa alikuwa amewacha, na mama akienda anapata hiyo pesa. Anasema kumbe mzee. Unajua mama mmoja hapa Nairobi, kijana yake alikufa, alikuwa Muislamu, akazikwa siku hiyo, mama ako Western. Wewe kitambo mama afike, alishazikwa kijana, alisilimishwa hapa Nairobi kwa sababu ya pilau. Akaingia dini ya Kiislamu. Alipokufa wakamzika siku hiyo hii.
Hiyo hiyo
Mama kitambo afike walishazi, wanaambia huyu alikuwa wetu, acha tumzike.
walishazika.
Kawekewa mapaipi ya maji pande hii na pande hii, kakamuliwa, akaenda akazikwa. Nashangaa asizikwe na mavi kwenye tumbo, shida hii. Toa yote, kakamua kabisa, anafinya pande hii, aenda akiwa sawa. Ndio malaika wakija kumhoji Nakir na Munkar, ulikuwa ni wa dini gani? Jaribu kusema Ukristo, unapigwa nyundo. Ndio wanafundisha. Mpaka wale maiti wengine wanasikia, kuna mtu amelimwa hajajibu vizuri. Ndio wanafundisha, mimi sijaongeza kitu. Waislamu wanazika maiti masikio moja iko hivi, wanazika hivi. Inakatwa hivi. Malaika atakuja kumhoji, nabii wako alikuwa ni nani? Jaribu kusema alikuwa ni mwingine isipokuwa Muhammad. Unapigwa nyundo hapo. Unaulizwa tena, alikuwa ni nani malaika? Nabii wako Yesu. Mpaka upate hiyo swali lingine inakuja. Ndio naona wanazika haraka haraka. Wacha tuende haraka, malaika wanakuja. Kumbe hata wao wanaamini maiti anasikia, hata wao. Hii cheni ni kubwa. Mama mmoja baada ya kuzikwa ule kijana akakuja akaambia chief, tafadhali tafadhali chief, kijana yangu ananiambia kwa ndoto, mama, mumenitupa Nairobi, kwani sina kwetu?
Akaja
Mbona mmenitupa hapa makaburini? Kwani mimi sina kwetu Western? Jameni mama akaja akasema, nimekosa usingizi, kijana ananiongelesha. Kaandikiwa barua na askari, wakaenda wakafukua maiti, wakabeba wakapeleka Western nyumbani. Kaambia chief na askari, sisi hatutupangi watu wetu, amenisumbua, amenisumbua. Wakafukua, wakabeba, wakaenda kuzika kwao. Kijana akaacha kumuongelesha. Sema unaona? Yaani mama anasema ni kijana anamuongelea.
anamuongelesha,
Haya, na ule mwenye alikuwa anamuongelesha mwingine, mama alikuwa amekufa, kijana alikuwa, mzee alikuwa amekufa, akazikwa. Baada ya siku tatu mama anasikia mzee anamuongelesha kwa ndoto, jameni, tai inaninyonga, hii tai inaninyonga, muliniwekea tai inaninyonga jameni. Kesho tena tai inaninyonga na jameni, hii tai. Walienda wakafukua, wakalegeza tai na wakafunga. Ndoto ikapotea. Mlimuzika na tai inamunyonga. Juzi tulikuwa mazishi ingine. Kufika asubuhi huko ni Ujaluoni na kupatia visa kwanza. Kufika tu pa. Watu wamekaa kaa hivi wanaenda kuzika maiti iko pale kwa tent, mama amekaa hapo. Kidogo kidogo watu wakiangalia kwa jeneza, mapua inatoka damu. Watu wanaitana vikao. Ai, nini hii? Kuna mtu mwenye alimuua ako hapa. Unaona analia? Alafu maiti inatoa jasho. Ai, sasa ameanza kuhuzunika. Ana sweat. Kuna moto mwenye alimuua amekuja kwa hii congregation. Mapua inatoa damu na ana sweat. Okay. Sasa kwa nini mnatutesea mtoto? Sasa na anatoa jasho, wakafungua, wakachukua pamba, wanaanza kupanguza na jasho bado inakuja. Wanapanguza na jasho.
Gegu. Watu wakaitana kikao. Anatoa jasho, maana yake yako na uoga, mwenye alimuua
Amefika.
amefika. Huko ni kwetu Jaluoni. Mpaka watu wanakaa kikao cha dharura, wanasemezana tutafanya aje? Ukipanguza damu bado inatoka, jasho bado inatoka. Ala, maiti inasikia, imeanza kusikia, iko na feeling kuna mtu amefika, mwenye alifanya hiyo kitu amefika.
Amefika.
Na watu wanaamini, wanasema huyu anatuelewa. Zaburi 146 aya yake ni ya 4. Tuingie kwa Waluya. Tuanze na gari zinakwama njiani. Twende.
Inasema
Inaitwa spiritualism, ibada za mizimu.
pumzi yake hutoka,
Pumzi yake hutoka,
hurudia udongo wake,
Biblia inasema yeye anarudia Alafu
udongo wake. siku hiyo mawazo yake yapotea.
Rudia.
Siku hiyo mawazo yake yapotea.
Rudia.
Siku hiyo mawazo yake yapotea.
Rudia.
Siku hiyo mawazo yake yapotea.
Siku hiyo Kumbe akifa siku hiyo Siku hiyo Siku hiyo Siku hiyo
mawazo yake yapotea. mawazo yake yapotea. mawazo yake yapotea. mawazo yake yapotea. mawazo yake yapotea.
Leo wanaamini amekufa, mawazo yake haijapotea. Ni nani wanazungumza? Ni nani wanakwamisha magari njiani? Ni kina nani? Maana si wale maiti akifa mawazo yake Nani anakwamisha gari njiani basi?
yapotea.
Maana juzi hapa Umoja hapa, jamaa Wajaluo mnatusumbua kwa estate. Mbona mnatusumbua? Mbona mnatusumbua? Maiti inatolewa city moja. Kwanza inasafirishwa Mukuru kwa Reuben ikuje. Alale kwake usiku wa mwisho akiaga watu wa plot. Thursday ndiye analetwa, anaaga watu wa plot. Na sio kwamba atatoka kwa plot akienda. Akitoka kwa hiyo plot kwa veranda, anaingia kwa nyumba yake, aone nyumba vile inakaa mara ya mwisho. TV iko hapo, sofa set iko, vitabu, vitu kama hizo. Anaangalia mali yake nyumbani. Anaangalia hakikisha ndio wanaamini. Na mke wake analala hapo, naye analala hapo. Wanaamini ya kwamba huyo maiti ako hai. Anaweza kuangalia. Baadaye atakaa usiku kucha, watu wa plot wanapiga bye bye, naye anawaaga. Kama alikuwa anaishi fourth floor huko juu, anapandishwa mpaka huko juu. Imepiga kona, ndio. Kama tayari lazima aingie huko. Tena kesho asubuhi lazima wateremke na yeye kuku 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 mpaka chini. Alafu anaingiza maiti kwa gari ya kwenda Homa Bay mazishi. Watu wanaingia kwa gari, wanapiga maombi. Hapo wanaambia dereva, wakisha gari twende, wakisha gari tunaweza enda. Hebu wakisha tena. Nendeni driver, wamama wamevaa vitambaa. Iko shida, iko shida. Tena jaribu tena. Anaweka clutch ndani, anaweka gia. Iko shida. Shida iko. Hapa ni kama iko shida. Ni shida gani jameni? Uwi jameni, Mungu wetu haki. Wamama wa kanisa wameanza kulia. Wazee wanaitana kikao, wanatoka nje. Wanasema hapa iko shida. Ma shida maduong mapokone. Ma shida maduong. Ma shida. Ma shida. Ng'eni Otieno neno. Otieno tamre wuoth bwana. Wadwaga diik to Otieno tamre wuoth. Otamore. Maye, maye. Maye, maye. Otamore, eroe, otamore, icha osetamore. Maye, maye. To. Wanasema to. Wanaitana kikao. Sanduku inatolewa juu. Wakifungua ndani, enyewe Otieno alikuwa amekataa. Ameanza. Hata amefura, ameongezeka kuliko vile tulimuona. Haya, haya. Ameongeza kilo.
Sasa kama alikuwa 55 amefika 200. Na amekuwa mweusi. Unaona amekataa safari. Anza kuongea hapo nje. Wanaita kikao cha dharura. Ati hakuwa ametengeneza, amejenga boma. Sasa anataka kuenda kukutana na aibu, amekataa safari.
Aibu.
Mimi nakwambia ukweli, na wanaanza kuongelesha maiti kana kwamba ni yule mtu, kumbe malaika wa giza wanachezea watu akili. Naona mchezo. Sasa wanaanza kuongelesha maiti, wanaita hata dada yake muongeleshe, tufungulie hii safari jameni, unatufungia safari kwa nini? Tumeishi na wewe vizuri, mimi ni yule neiba wako, ndio nimekuja kuongelesha jameni. Unatuaibisha hapa kwa plot, wacha tukusafirishe, tuende tulase, wacha tufungulie hii safari. Ati nani afungue safari?
Maiti.
Maiti. Alafu mzee mwingine anakuja, wacha niwaambie vile kuko. Anachomoa mshipi. Fungua hiyo. Pa! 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 Anaanza kumnyorosha hapo. Tunaona anatoa jasho. Ndio huyo niliwaambia. Funga hiyo kitu. Ukataa hii safari ndio utaona leo lazima tukakuzike. Wekeni hiyo maiti kwa gari. Wakiweka akigurumisha. Bado wamekataa. Wanageuza miguu. Wanasema kichwa iangalie Nairobi, mguu inaangalia Homa Bay. Wakisha gari inawaka inaenda. Tu wamedanganya maiti bado iko Nairobi, kumbe inaenda Homa Bay. Ndio wanafanya hata leo. Kumbe wanaongea na mizimu. Kumbe wanaongea na mapepo na maroho machafu. Biblia inasemaje? Inasema Lucifer ako na malaika zake. Rudia Ufunuo 12:9. Sikia hiyo.
12:9 Inasema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganya ulimwengu wote, akatupwa hata nchi na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Sikia hiyo. Nini? Ehe. Nani? Aka. Kumbe shetani alitupwa pamoja na malaika.
Malaika zake.
Wacha nikwambie kitu hujawahi kujua. Shetani anaweza kujibadilisha na asumbue watu ambao imani yao haiko katika Biblia. Ndio dini nyingi za jamii. Shetani hujibadilisha. Na mimi nakwambia ukweli. Ibada za Jumapili ziko na spiritualism, zimejaa nazo. Unaona pastor anaingia kwa kanisa, Roho wa Mungu ananiambia, Roho ananinenea, Roho ananiambia ninatabiri sasa, ninataka kutabiri. Hapa kwa hii kanisa kuna mama mmoja ameteseka sana, na huyo mama mguu wake wa kushoto umefura. Huyo mama anatoka Bungoma. Pastor, ni mimi, ni mimi pastor, ni pastor ako na nguvu za Mungu. Hii wacha haraka, wacha haraka, wacha haraka. Wacheni haraka. 18:10 Kumbukumbu la Torati 18:10.
18:10 kitabu ni Kumbukumbu la Torati.
Twende.
Inasema asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala mwenye kubashiri, wala mwenye kubashiri,
Nini? Endelea. Twende. Rudia. Rudia. Asionekane mtu mwenye Endelea.
kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogoe kwa kupiga mafundo.
Endelea. Mungu akasema asionekane mtu mwenye kubashiri, asionekane mtu mwenye kubashiri, kutabiri. Mungu alipiga marufuku, maana hao walikuwa ni waganga na wachawi, ndio wamejaa makanisa ya leo. Makanisa ya leo iko ni nyumba za waganga. Nyumba za waganga ndio zimejaa huku, watu wanaenda ibada. Nyumba za waganga. Nitakutabiria mpendwa, Mungu amenituma jioni ya leo, nitakutabiria, nitakuombea, nitakutabiria. Ulikuwa na madhabahu ya kishetani, nitaivunja vunja. Mungu amenituma. Mungu alikutuma ukiwa na nani? Nani mwingine alikuwa hapo? Nani mwingine alikuwa hapo ukitumwa? Mungu afanyagi kazi kama hiyo. Sasa angalia, Biblia ikasemaje? Ulikuwa wapi?
Kumbukumbu 18:11.
Sawa, hiyo umemaliza. Wafu wako wapi? Kijana mmoja huko Western Tafuta ile andiko, hao watu wanasimama hapa. Ezekieli 33:33. Subiri 31:33. Kijana mmoja huko Western, shake bwana, muda mtihani sana. Safi. Kijana mmoja kule Western, bado nataka hao watu wasafiri mapema. Asante. Kijana mmoja kule Western alipita kwa mkutano kama huu, akasikia ujumbe, wafu hawajui neno Haya, baada ya miezi 6 mama yake akaaga dunia, akafa.
lolote.
Wakachanga wakachanga wakachanga, kijana ndiye alikuwa mdogo kwao, walikuwa vijana watatu. Sasa yeye anasoma shule, vijana wanafanya kazi Nairobi, yeye yako boarding school. Sasa siku ya mazishi, kabla ya siku ya mazishi, mwili ukatolewa Nairobi, ukapelekwa town mahali walikuwa wanaishi, baadaye ukasafirishwa kwenda Western. Walipofika pale wakaona vile ambavyo mama anaenda kuzikwa. Sanduku ilikuwa ni ya bei kali, mavazi. Vijana wakasema, maana hiyo ni kimila za huko, wanasema huyu mama tumemzika vizuri, najua anafurahi sana. Hivyo ndio watu wanaongea hata leo, najua mahali yuko anafurahi sana maana tumepanga mazishi yake vizuri najua anafurahi sana.
sana, vizuri,
Kitu ambacho watakosa kufanya, wacha tununue simu tuweke hapo na line mpya ya Safaricom, na tuweke hata charger na tuweke credit ndani. Wakaweka hapo. Sasa usiku kijana akajua, akaenda akanyemelea, akatoa ile simu, akatoa laini akabaki nayo, akarudisha simu. Wakija kuchukulia na simu bado ipo. Haya, alishachomoa laini. Kesho wakazika mama. Baada ya mwezi mmoja kijana akarudi shule, maana ndugu zake ndio wanafanya kazi Nairobi. Akapiga simu ndugu zake, kijana mkubwa, jameni nisaidieni, sina pesa shule, sina pocket money, nahitaji 10,000. Wewe ng'ang'ana kimwanaume, si ndio tumezika juzi. Ng'ang'ana ng'ang'ana. Akapigia yule kijana mwingine mdogo, akamwambia bwana hakuna pesa.
Ng'ang'ana.
Ang'ang'ane, si ndio?
Ndio.
Akajua watu wako na pesa wataki kumsaidia, na yeye ndio kijana mdogo na ako form 4.
mdogo
Sasa nitafanya aje mtihani? Na hiyo ni miezi miwili washazika mama. Akajua wanamnyima, si ndio?
Ndio.
Akaenda akachomoa ile line ya Safaricom ya mama, akaweka kwa simu yake. Alipoweka kwa simu yake, akaandika message ya kwanza kwa kijana mkubwa, mbona mnanitesea last born? Ama mnataka nitoke kwa hii sanduku niende nimpatie hiyo pesa? Nataka mumtumie saa hii. Kijana mkubwa hapo kazini akiangalia simu, message ya mama. Mama ametuma message, tunatesa kijana yetu. Na kijana wa shule akatumia hata kijana mdogo second born. Naye alipokuwa kazini akapata simu message. Unaona? Akapigia kijana mwenzake, umeona vile mama amesema tunatesa kijana yetu, tufanye aje? Tunamtesa. Unajua vile walifanya? Walienda M-Shwari wakakopa ngiri 10. Wakakopa. Kijana mkubwa alikopa akuma. Unaona? Ilipoingia 10,000 akasema, basi wajinga ndio waliwao. Wacha nikae kae, wameshatuma ngiri 10. Baada ya mwezi mmoja, mwisho wa mwezi tena akapigia. Jameni, ile pesa isha. Hapa kuna shida. Ninateseka shule, nisaidie. Si ndio tulikutumia 10,000 na juzi na wewe. Wewe utosheki. Kaa na hiyo kwanza. Kijana mdogo pia akamwambia, tuna pesa. Akachukua ile line tena. Akaweka kwa simu. Akaandika message ya kwanza kwa first born. Mnataka niamke kwa hii kaburi nimpatie hiyo pesa? Ama mtampeeko? Mtampeeko? Tena aweka hiyo, maana alijua vile mama anaongea. Mtampeeko, akaweka question mark. Ama ni mimi niamke nimpeeko? We. Kwani walilala? Si waliamka mapema? Si walienda wakakopa? Ujue wako na deni ya M-Shwari, wanakopa ingine.
Wakaenda Tala branch, wako na ngiri 20 wamekopa. Kwa nini? Wanadhania maiti huwa anazungumza na wale wako hai. 9:5 Mhubiri. Tunataka kumaliza. Naona hali ya anga. We, soma hiyo twende 31.
9:5 Mhubiri inasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa.
Sikia. Rudia.
Walio hai wanajua kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote
Alafu wafu hawajui neno.
lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Endelea. Twende. Maliza.
Mapenzi yao na machukio yao
Kama alikufa akikupenda ama akikuchukia,
na husuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana
wala ka
katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua
umekamata hiyo, ana sehemu Kwa hivyo wale wanasumbua watu na kukwamisha magari ni mapepo.
tena. Mapepo.
Kwa nini tunasema ni mapepo? Wakorintho wa pili 11:13. Sikiliza. Wengine wanakanyaga mpaka chini. Riswa, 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 riswa. Wanakanyaga ndio safari ifunguliwe. Anakanyaga kanyaga. Pa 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 pa. Wewe. Wanadhania wanamutisha. Wanamutisha ndio afungue safari. Kama hiyo nini?
Inasema Wakorintho wa pili 11:13, maana watu kama hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo.
Sikia. Ni waji. Endelea. Endelea.
Wala si ajabu,
Biblia inasema si ajabu.
maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Hoji. Endelea.
Basi si neno kubwa watumishi wake nao wajigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki.
Waki. Umeona? Kwa hiyo shetani anaweza kujibadili awe mfano wa malaika wa.
Kujibadilisha wa nuru.
Ndiyo watu wanazungumza na mapepo duniani wakidhania ni watu wamekufa. Watu wamekufa hawajui neno lolote. Ni wale wako hai ndio wanajua watakufa. Maiti hajui chochote. Unaona hiyo? Kwa hivyo leo Biblia inasema hata watumishi wake hujigeuza. Niko na maandiko mawili. Na wauliza hivi, nyinyi mmejaa hapa. Tumekuwa hapa wiki mbili. Hebu soma ile Ezekieli sasa kabla tujaita mwito.
33:31 Ezekieli.
Hebu sikieni.
Nao huja kwako kama watu wajavyo,
Kumbe walionekana watu wengi wakija kusikiza mahubiri kama vile watu waja.
wajavyo, ndiyo.
Si ndio hawa? Endelea usikie.
Nao hukaa mbele yako kama watu wangu, ndiyo.
Si ndio hawa? Endelea.
Nao husikia maneno yako wasiyatende.
Rudia.
Nao husikia maneno yako wasiyatende.
Rudia.
Nao husikia maneno yako wasiyatende.
Endelea.
Maana kwa vinywa vyao hujifanya kuwa wenye upendo mwingi,
Wangapi wanataka tuendelee na hii mkutano? Haki tunapenda hiyo tunapenda wewe. Maana kwa vinywa vyao huonekana kuwa ni wenye upendo.
upendo mwingi, lakini mioyo yao inatafuta faida yao.
Alafu soma.
Na tazama, wewe umekuwa kwao kama wimbo mzuri sana.
Rudia.
Wewe umekuwa kwao kama wimbo mzuri sana.
Kumbe watu wengi tunapozungumza tumekuwa kama Kuna watu wanaona tunaimba tu hapa.
Wimbo.
Ya hakuna kitu wanasikia. Ndio unasikia nikiuliza, wangapi wanataka tuendelee? Ni mimi. Tangu tuanze hii mkutano umeandika mafungu mangapi? Umeandika ngapi? Unataka tuongezee ingine 1000 na zile hujaandika. Kwa nini unataka tuhubiri tufundishe ujumbe wa kweli ambao wewe mwenyewe hutaamini? Kwa nini? Kwa nini unatuingiza majaribuni? Sasa sisi tunachoka. Unataka tuendelee na hutaamini. Na tumekufundisha ukweli wote tangia mwanzo mpaka mwisho, na bado kesho utaenda ibada, si ndio? Si kesho utarauka. Nani alikutuma huko? Najua mimi ni treasurer huko nini? Treasurer rudisha vitabu vya wenyewe, bado inaanguka. Unajua chachi yetu hatujafundishwa tusisuke nywele, hatujafundishwa tusivae miniskirt. Unajua hii ni chachi yetu na hiyo ni yenu na hiyo wewe utapotea. Haujafundishwa. Haujafundishwa. Ninakuuliza, kwa nini dunia iko na shida? Watu wameondokea Biblia. Watu wameondoka katika mpango wa Mungu. Pale pale Bright Star, pale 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 Academy pale. Hapo ndio tutatupata kuanzia Sabato ijayo.
Lakini angalia Isaya. Sikiliza Isaya, niko na maandiko mawili. Ya kwanza ni Isaya, hiyo ingine ni ya mwito. Si hata wewe unaona hali ya anga na watu wanaenda mbali. Sikiliza sasa, ngoja nikuonyeshe. Na unasoma maandiko mawili, usome ingine.
Naam.
Twende. Isaya 30 ngapi ile? 29:9 Isaya. Ukikosa hii ni 39. Twende.
Inasema, ngojeni mstaajabu,
Msubiri sasa tunafunga eh. Ngojeni mstaajabu.
fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu.
Endeleeni kufanya anasa zenu dunia na kuwa vipofu.
Vipofu wamelewa wala si kwa mvinyo.
Twende. Kumbe dunia imelewa, lakini si kwa pombe ya kawaida ya baa, sawa?
Naam.
Endelea.
Wamewayawaya wala si kwa sababu ya kileo.
Twende.
Kwa maana Bwana amewamwagieni roho ya usingizi.
Wale wanapinga ukweli, Mungu anamwagia roho ya anaachilia.
Ya usingizi.
Mmependa uongo, enda ukadanganyike, enda 39.
Inasema, kwa maana watu hawa ni watu waasi, watoto wasemao uongo, watoto wasiotaka kuisikia sheria ya Bwana.
Nini? Wamesema uongo. Wamekataa ibada ya Mungu ya Sabato, wamekataa amri ya pili, wamekataa sheria za Mungu za Bwana. Twende.
Wawaambia waonaji,
Tena ndio wanachangia ibada za uongo duniani. Wanaambia waonaji wao, msione ukweli, manabii wao.
msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki.
Endelea.
Tuambieni maneno laini.
Rudia.
Tuambieni maneno laini.
Wanaambia wahubiri wa leo wawaambie utabarikiwa mpendwa, utainuliwa.
Maneno laini.
Jioni ya leo Mungu anaenda kubariki mtu. Utabarikiwa na mali, biashara yako itainuka. Utabarikiwa mpendwa, utafanikiwa, utainuliwa. Watu watajaa hapo. We. Watu watajazana. Si hata tumechoka. Nuhu aliitana miaka ngapi?
122.
Tumekaa hapa wiki ngapi?
2.
Haya, wale wameamini kujeni. Tengeneze hiyo njia. Tunapeana chance nyingine kama uko hapa. Watumishi nyinyi huenda ndio mnazuia watu. Hapa kuwa na highway ya watu wale wanakuja. Highway hii ndio mwito wa mwisho. Naenda kupumzika, alafu tuende mkutano mwingine. Kini sasa wote ambao wamekubaliana ujumbe wa malaika watatu na anasema mimi nimetoka Babylon. Kuja. Toka hapo watu wakuje, tunataka kufanya maombi ya mwisho. Songe nyinyi hii viti tusongezeni hivi nyuma. Hii tunataka iwe space ya watu, halafu tushauriane na watu hapa. Usisumbuane na ule hakuji. Revelation 18 verse 4. Usisumbuane, hatuwezi hubiri milele mzee.
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake,
Ikisemaje? Hebu tuone wale walikuja asubuhi, kujeni pande hii. Songesheni hivi viti nyuma watu wa Mungu. Hii ni makorani ya nani sha? Sikia. Nyinyi ndio napatia nafasi nyinyi. Wale ambao ni mashujaa wa imani, kujeni mupatie wengine joto ya kuja. Ndio tusemezane na wao tukifunga vyombo. Tunataka kusemezana na watu. Twende, tokeni kwake.
enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake.
Mose. Wala wale wanataka kuingia kwa safina wakuje haraka. Songa songa vizuri. Kama uko pande hii wewe unataka kuungana na hii timu, kuja haraka. Kuja haraka, hii njia ni yenu, hii njia ni yenu. Na pia kama hakuna tutaomba alafu tumalize. Kunaye mtu anataka kuja, usiogope mzee, kuja. Kujeni msimame pande hii. Patie makao hiyo mic. We, tunafunga hii mkutano. Kama unidhania hatutafunga, kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho.
Lazima kiwe na
Tunafunga, tuendelee zaidi ya hapo. Hii kiwanja iko na wenyewe. Makanisa mengine pia nataka kuweka mikutano. Si tukitoka wengine watakuja, si ndio? Si ndio watakuja, si ndio?
watakuja.
Kona kucheza kucheza, haleluya. Kona kucheza. Rukia rukia Yesu, rukia rukia. Rukia rukia. Rukia Yesu rukia. Watu watajaa, bado mtajaa tu nyinyi, nyinyi tu ndio mtajaa. Kwani mashetani watajaa, si ni nyinyi? Pigia Yesu makofi. Twa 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 twa. Watu wanacheza, wanaruka, watu wanainama, wanafanya. Hiyo unaona si itakuja.
Na si ni nyinyi tu mtakuja. Unajua mjinga anaamini kila neno, hata hajui mahali anasimama. Niende pande hii hapa utapasuka msamba nani? Okay mzee. Ita hawa watu tuombe tufunge hii mkutano.
Sauti ya Mungu itaitana mara ya mwisho, na inasema Ufunuo 14 fungu ni la ngapi? La 4. Tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Sauti hii ndiyo ya mwisho ambayo inaitana jioni ya leo. Bwana anasema kama unasikia sauti ya Mungu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Nafasi hii Mungu ameipeana saa hizi, utoke pale uweze kuingia hapa, tuwe na maombi ya pekee. Kama sauti hii ya mbingu unaisikia, usifanye moyo wako kuwa mgumu, toka mara moja uwe tuwe na maombi ya pekee, tufunge mkutano tuende nyumbani. Mtu wa Mungu uliye saidi hii, Mungu anakuita na anaongea nawe saa hizi. Toka pale uingie polepole tuombe. Nafasi yako ndiyo hii, mbingu inaitana. Sauti hii ya makao utaisikia tena. Sauti hii inaitana, inasema toka enyi watu wangu, mshiriki na hawa, tusiweze kuungana pamoja. Asante kijana kwa kusikia sauti ya Mungu, barikiwa. Vijana kama hawa ndio mbingu inawangoja watokee. Kijana kama wewe, kama umesikia ukweli huu, toka uji hapa tuwe na maombi ya pekee. Asante kijana, mtoto wa mbingu, barikiwa, shika usujaa uweze kujiunga pamoja na mbingu. Sauti ya Mungu inakuita, na hebu sauti hii inaisikia, usiogope, tokea hapa tuwe na maombi ya pekee tunapofunga mkutano. Walio kona hii, kama sauti hii unaisikia na ni sauti ya mbingu inanena, Mungu anakwambia toka uje tuwe na maombi ya pekee tufunge mkutano. Mungu anaitana. Asante kijana wangu, maana ujumbe huu vijana ndio wanaamini. Asante kijana, barikiwa, uwe na usujaa kama huo. Kijana wangu barikiwa. Kijana, vijana ingieni, muingie katika safina ya Nuhu, muweze kuingia pamoja. Vijana wangu ingieni, Mungu anangoja mlango ufunguliwe ili Bwana aongee na mioyo yenu. Asanteni vijana wa Rubeni, barikiweni sauti ya Mungu inapoitana. Asante kijana wangu, asante baba yangu. Kijana, ingia katika ufalme wa mbinguni uweze kubarikiwa. Asante ndugu kwa kusikia sauti ya Mungu na kuitika wito huu ambao ni wa pekee. Mbingu inapokuita itika. Mbingu inapoita itika, na Bwana anakuita itika uweze kuingia ndani ya merikebu hii. Na ujumbe huu, hebu niwaambie wale wanaamini wengi ni wanaume. Wale wanaamini wengi ni wanaume.
Wanaume.
Wanawake wanabaki katika ndazi za uo. Wale wanaamini, juzi tulipokuwa Kitengela, mama mmoja akaingia akauliza, hii kanisa la wanaume wamejaa tupu peke yake, kwani hapa kuna ukweli? Maana ukiona mwanaume akiamini kuna ukweli 100 kwa 100. Ni kweli ama si kweli?
Kweli.
Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Ndugu yangu, nafasi hii ni yako, ingia kwa safina tuelekee kufunga. Kama sauti hii unaisikia, sauti ya mbingu inakuita, ingia ndani ya safina. Mungu anaitana wakaaji wa mji huu, sauti ya Mungu inaitana. Tusimame hapa tuwe na maombi ya pekee tunapofunga mkutano. Tuwaelekeze mwelekezo wa mwisho tumalize mkutano. Naendelea kuitana, kama sauti hii unaisikia, toka hapo, ingia hapa. Kama sauti hii unaisikia, toka pale, ingia hapa. Bwana asifiwe. Maana lililo na mwanzo liko na nini?
Mwisho wake.
Liko na mwisho, na huo ndio utakuwa mwisho wetu wa hapa. Na sasa tumemaliza kwa njia hii. Tumemaliza mkutano huu kwa maombi ya mwisho haya tunapofunga mkutano. Tumefunga mkutano kwa njia hii. Ama mchana watu wakikuona na uone uende mahali pengine. Mtumishi wasomee hiyo fungu Ezekiel 12. Ezekiel 12, waame watu wakiwaona. Usiende kukiwa na giza. Soma mtumishi.
Inasema
Inasemaje?
Basi mwanadamu, Ezekieli 12:3.
Sema.
Basi mwanadamu, funga tayari vyombo kwa uhamisho,
Funga tayari vyombo kwa uhamisho,
ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao,
ukahame mchana mbele ya macho yao,
nawe utahama toka mahali pako
na utahama mahali pako,
mpaka mahali pengine mbele ya macho yao.
utoke pande hii uje pande hii,
Labda watafahamu, wajapokuwa ni nyumba iliyoasi.
labda watafahamu, wajapo ni nyumba iliyo hasi. Bwana asifiwe.
Amina.
Hao wamehama mchana bila kuogopa, na wamehama jua ikiwa imewaka.
Bila kuogopa mtu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kuna mtu kama huyo amebaki nikifunga mkutano. Kuna mtu kama huyo amebaki aingie katika mlango huu saa hizi. Kuna mtu kama huyo. Kama sauti hii unaisikia na uko pale, toka polepole uje. Kama sauti hii unaisikia, toka polepole uje. Kama sauti hii unaisikia, toka polepole uje. Huo ndio mwisho umefika wa wito wa siku ya leo, na huu ndio mwisho tumemaliza Injili masaa haya ya jioni. Naita mhubiri Mutesia aje hapa afunge kwa maombi. Uombee wale wamesimama, uombee wale wamesimama, nami nitaombea hawa walio nyuma yangu. Kuja tena mtu wa Mungu, uombee wale wamesimama na hawa ambao wataenda nyumbani. Mimi nitaombea hawa walio nyuma yetu. Tutapiga magoti tuweze kuomba.
Asante wapendwa, tunaenda kuomba na naomba ya kwamba tunapoenda kuomba, jaribu kunyenyekea ndani ya moyo wako, jaribu kujitafakari maisha yako, jaribu kujiangalia Mungu ana kusudi gani na maisha yako. Je, ukitoka hapa uende ukufe na ukiwa umesikia ujumbe wa namna hii ambao hujaisikia tena na hujafanya uamuzi kuamini, je, utakufa ukiwa upande gani? Unafaa ujitafakari na uangalie maisha yako. Je, Mungu alikuwa na kusudi gani ili kwamba uhudhurie mkutano huu ili usikize? Na labda unaweza toka hapo ufikirie ni mzaa na mchezo tulikuwa nao. Hata wakati wa Nuhu watu walifikiria ni mchezo. Wakati wa Sodoma na Gomora watu walifikiria mchezo tu. Lakini hatimaye kulinyesha mvua, hatimaye kulinyesha moto kutoka mbinguni na ikaangamiza watu, na watu hawakujua. Wapendwa, tunaomba, lakini jitafakari maisha yako, tafakari juu ya familia yako, tafakari juu ya maisha yako, angalia kesho, usiangalie tu leo. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru Baba wa mbinguni kwa sababu kwa muda majuma mawili umetupa nafasi ya kupeana ujumbe wako katika mahali hapa. Watu wengi wamesikia, wengi wamejitokeza, wameamini. Tunashukuru kwa ajili ya wale ambao wamepata kuamini, lakini bado kuna wengi ambao baada ya kusikia bado hawajafanya uamuzi. Wengine wako katika hali ya kusitasita. Bwana wasumbue ndani ya mioyo yao, Bwana wasukume katika nia zao, wasaidie wasipate amani hata watakapofanya uamuzi wa kuamini. Bwana wajalie neema, wasaidie, maana labda hawajua ni kwa nini wamekosa kuamini. Labda shetani anawapa ushawishi ili kwamba wasije wakaamini ujumbe kama huu wakapate kuokolewa. Bwana, watu wengi hata wakati wa Nuhu walidharau. Watu wengi hata wakati wa Sodoma na Gomora ikiangamizwa walidharau Lutu, walidharau ujumbe wa malaika, walidharau ujumbe wa Mungu. Na hata leo wengi watadharau, watafikiria ni mzaa, watafikiria ni mchezo tumekuwa nao, wamefikiria ni wimbo tulikuwa tunawaimbia. Bwana wasaidie, uwajalie ili kwamba wasio na mioyo migumu. Ninakuomba na kusihi, maana tuna huzuni ndani ya yetu tukiona watu wamejaa namna hii, alafu hatimaye wapotee na kuangamia wakiwa walipata nafasi ya kusikiza ujumbe kama huu. Bwana warehemu. Ninakuomba na kusihi kwa unyenyekevu mkubwa, wasaidie kuamini watu wako. Jina lako litukuzwe ndani ya kila moja. Tuandae kwa ajili ya ufalme wako na sua watu wako kutoka katika mitego ile mwovu ibilisi. Bwana waweke huru, maana unasema wote ambao utaweka huru Watakuwa huru kweli kweli. Jina lako litukuzwe Baba yetu wa mbinguni, kwa sababu ya upendo wako mkuu kwa wanadamu. Maana kusudi lako ni ya kwamba wote wakapate kuokolewa na wakapate kujua yaliyo kweli. Ndio kusudi lako kipindi cha duniani. Bwana tusaidie. Bwana tupe nafasi ya kuweka matumaini yetu kwako. Historia dunia inafungwa taratibu, lakini Bwana tunakutegemea, tunakutumainia. Mwenye haki ataishi kwa imani. Asante kwa kila mmoja. Bwana fanya jambo katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru.
Asante.
Amina.
Mtakatifu Mfalme Baba wetu ishie mahali pa juu mbinguni, ni wakati wa pekee nami nimesimama niweze kuombea hawa walio nyuma yetu, au wameamua mchana na wametoka mbele zako. Baba, naomba ule moto uliowakisha kipindi cha mitume uwake ndani yao, kinara cha taa kiweze kuangaza ndani ya mioyo yao wanapotembea, wakitembea katika mji huu wa Mukuru kwa Njenga. Baba wetu, nuru hii waangazie, na zaidi ya wote uamuzi huu wameufanya. Baba, tunaomba nguvu ya kipekee uwasaidie kusimamia kweli, maana wamesikia kweli katika wiki mbili. Baba, wasimamishe na miguu yao miwili waweze kutembea katika nuru iliyo ya pekee. Mfalme uishie milele. Wale wengine ambao tunapofunga safari na kuelekea nyumbani, endelea kututia nguvu zile ambazo za mvua iendelee kuongezeka ndani ya mioyo yetu. Sifa na utukufu zikurudie mahali ulipo kwenye kiti cha enzi, Mfalme, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi wetu.
Amina.
Amina.
Basi tunazidi kuwakaribisha pale kwa ile shule inaitwa Brightest Star Academy. Tumewakaribisha pale kwa ajili ya ibada ya kila Sabato. Sabato ijayo tutakuwa pale, na Sabato zote tutakuwa pale mpaka wakati Mungu ataamua ya kwamba hata tukimbilie mashambani, maana hatimaye itaishia kila mtu arudi mashambani, na itaishia mahali ambapo itafanyika ya kwamba watu watafanya mpaka ibada kwa nyumba zao. Lakini uwe na imani na ya kwamba kipindi cha duniani tunahitaji kujiandaa. Yesu anarudi, watu wa Mungu. Unaweza fikiria mchezo tuko naye, lakini nakwambia Yesu anarudi. Historia dunia inafungwa, uchumi unaharibika na utaharibika kabisa, au utakuwa sawa. Lakini pale ni kama shule ya manabii, ni kujifunza unabii kwa undani na kujifunza maandiko kwa undani, ili kwamba tuweze kuelewa mapenzi ya Mungu ni yapi. Kwa hiyo umekaribishwa pale, kila Sabato tuko pale, tunajifunza ujumbe kwa undani na tutaelewa mambo mengi kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya matukio ya mwisho duniani. Umesikia habari za alama ya mnyama inakuja. Mumesikia kwamba mnyama mwenye nambari 666 anaenda kusimamisha ibada yake, lakini watu wengi wajui kimbilio lao ni wapi. Njoo tujifunze, tujiandae pamoja. Tumewakaribisha sana. Mungu awabariki. Asante.
Ningependa kusema hivi, wale madeacons na vijana.